Majina naitwa Steven Charles, ni muuguzi kiongozi wa wodi ya watoto hapa Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete. Nashukuru leo tumepokea wageni ambao ni jumuiya ya wazazi wa CCM kutoka kata ya Upanga Magharibi. Kwa msaada waliotuletea pia kwa watoto wetu hapa. Tunashukuru kwa kuwa ni vitu ambavyo vinahitajika sana na watoto wetu hapa kila siku, na sio leo tu, ni mahitaji ambayo ni ya kila siku. Kwa ujumla ninawashukuru sana kwa niaba ya wazazi, kwa niaba ya watumishi wenzangu pia hapa. Na ombi langu ni kuwa hiki kitu kisiwe ni kitu cha kufanya mara moja. Mkikifanya kila wakati itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa watoto tunaokuwa tunawauguza hapa ndani, kwa kuwa uhitaji wao huwa hauishi. Na leo utamsaidia huyu, kesho analazwa mwingine, huyu anaondoka na kuja mwingine, wote au kwa asilimia kubwa wengi wanakuwa na uhitaji wa vitu hivi ambavyo mmevileta. Kwa kifupi nashukuru sana, pia nawakaribisha tena, msichoke kututembelea.
Mimi naitwa Baraka Bulembo, natokea kata ya Upanga Magharibi, ni katibu wa wazazi wa kata ya Upanga Magharibi. Leo tarehe 9 siku ya uhuru, tumefanya ziara ndani ya taasisi ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya kuja kuwaona watoto na matatizo yao mbalimbali. Lakini kwenye ziara hii nimefuatana na katibu elimu na malezi na kamati ya utekelezaji na kamati tendaji. Tumeyaona yalokuwepo na tutayafanyia kazi na tutayapazia sauti. Kifupi ndo hivyo na ndo kilichotuleta. Labda
Na mnatoa rai gani labda kwa Tanzania kuhusiana na ziara mlioifanya leo?
tunatoa rai kwamba wadau mbalimbali wajitokeze katika kuwasaidia hao watu wenye haya matatizo kwenye hii taasisi, kwa sababu wameonekana wana uhitaji na watu wapo wa kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo kwenye bima, kwenye vidonge, kwenye mahitaji mbalimbali ambayo yanahitajika ndani ya wodi hii, na sisi tutaendelea kuwasemea kama Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kumsaidia Dr. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan.
Mimi naitwa Amira Sefu, katibu wa Upanga Magharibi Elimu na Malezi. Tumekuja leo kufanya ziara katika hospitali ya Muhimbili Jakaya Kikwete, wodi ya watoto. Tumekuja kuwatembelea, kusikiliza changamoto zao na kuwasikiliza mahitaji yao. Na tumekuta changamoto nyingi kwa vile wanahitaji dawa, wanahitaji insurance, bima. Na tunaomba kwamba makampuni yote ya bima yayo yanatoa mkazo sana kwamba kila mtu apate bima. Bima inahitajika sana hasa kwa watoto kama hivyo, wanaugua miezi miwili, mitatu, sita, wanakaa hospitali. Yaani bima ni kitu muhimu sana, kila mtu awe nayo. Kwa hivyo tunaomba wote wale kushughulikia mambo ya bima wao wanajitokeza sana hospitali na kuja kuwasisitiza sana wananchi na wadau pia kujitokeza kuwasaidia wale wana uwezo mdogo. Tunawaombea kwamba wajitokeze wengi, watu wengi wanahitaji kwa mahitaji madogo na makubwa yote. Kila mtu mwenye uwezo wake, Mwenyezi Mungu alomjalia, asishindwe kufika kwa hao watoto, kwa tabaruk, kuwafariji, hata kwa kuwapa pole pia. Jamani, tusiwaache kabisa, wanatuhitaji sana. Asanteni sana, nashukuru.
Kwa majina naitwa Hajra Msangi, ni mmoja wa mwanajumuiya ya wazazi kata ya Upanga Magharibi. Leo tumekuja katika hospitali ya Taifa ya Muhimbili, kitengo cha Jakaya Kikwete kinajihusisha na masuala ya moyo. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa madaktari wote kwa kazi nzuri wanayoifanya. Rai yangu kubwa na ombi langu kubwa kwa serikali na taasisi binafsi za mashirika ya bima, nilikuwa naomba elimu ya bima itolewe kwa Watanzania ili iweze kuwasaidia na wajue umuhimu wa bima kwa watoto wao na walezi wao na watu wengine wote kwa ujumla. Changamoto kubwa tuliyoiona hapo hospitali ni kwamba watoto wengi hawana bima. Na kwa nini hawana bima? Ni kwa sababu watu hawajui umuhimu wa bima, vipi watapata hizo bima, zitawafikia wapi na kuna umuhimu gani wa bima kwa wao kama ni jamii. Hivyo naomba mashirika ya bima ikiwepo NHIF, Jubilee iweze kutoa elimu hata kwenye mahospitali, iweke vitengo maalum kwa ajili ya kuwapa elimu Wagonjwa wote wanaofika hospitali jua umuhimu wa bima, haswa katika kitengo cha wazazi, ili wazazi wajipange baada tu ya kujifungua waweze kuwapatia watoto wao bima ili wasaidie katika matibabu. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.